Kwa hiyo baada ya kuwa na uelewa kama huo, sasa kuna mambo ya kufanya ili kuweza kuishinda vita ya kiroho, pamoja na yale mlioyasema watu wa Mungu. Tumesema cha kwanza ilikuwa ni kujua kwanza uwepo wa vita yenyewe, tuwasaidie watu waliochelewa, late comers.
Naam.
Namna ya kushinda vita ya kiroho namba moja, you have to understand the presence, you have to acknowledge the spiritual warfare. Lazima uitambue kwamba vita ipo, that is number one. Lakini jambo la pili tukasema lazima uwe na maarifa ya vita husika. Maanake kama unapigwa vita kwenye ndoa, lazima uwe na maarifa kwa habari ya vita za ndoa zikoje na upigane kwa namna gani. Lakini dalili na ni namna ya tatu ambayo Mwalimu Jose ametuambia hapa kwamba ili kushinda vita ya kiroho lazima ujue uwanja ambao vita inapiganiwa kwayo. Kama ni uwanja wa mawazo, kama ni uwanja ndani ya mwili wako, au kama ni uwanja wa vitu ulivyo navyo, au ni uwanja wa ulimwengu wa roho. Na uwanja wa ulimwengu wa roho ni hapa ambako mtu kwenye mawazo yuko sawa, mwilini yuko sawa, vitu vilivyomzunguka yuko sawa, lakini tu sijielewi, ajue tu rohoni something is going on.
Yeah. Mm.
Lakini jambo lingine ukasema hapo, namna ya kushinda vita ya kiroho, point nyingine ukaisema hapo ilikuwa ni ipi? Kujua silaha. Yes. Ni silaha gani uitumie katika vita ulizonazo. Kwa hiyo ni hatari sana kwenye vita ya hatima ukatumia silaha za vita ya ndoa, hautotoboa.
Mm.
Kwa sababu silaha mojawapo, kuna silaha za kiroho na silaha za kimwili. Silaha za kimwili ni pamoja na conducts, kufanya mambo fulani ambayo yanaidissolve ile vita iliyopo. Kwenye point hizo sasa najisikia na mimi niongeze kidogo, niongeze mambo haya ya kufanya ambayo yatamsaidia mtu huyu aweze kushinda vita ya kiroho. Jambo la kwanza ni mamlaka ya rohoni. Mamlaka yako ya kiroho itakusaidia sana kushinda vita ya kiroho. Vita ya kiroho inapiganwa kwa kutegemea na mamlaka ulionayo, mwanafalsafa.
Yes.
Kama ukiwa na mamlaka dhaifu sana, hakuna vita utatoboa, utakuwa unapigwa kila siku. Na ndio maana hata zamani tulipokuwa watoto wadogo, ulikuwa unaweza kumshinda mpinzani wako kwa mamlaka. Yaani ule mkwala unamfanya kuogope mwenyewe. Na hata Goliati alikuwa anawashinda wana wa Israeli kwa mamlaka alionayo.
Eh. Eh.
Kwenye ulimwengu wa Goliati alikuwa na mamlaka ya juu sana. Mpaka alipokuja Daudi ambaye amewekwa mamlaka naye kwenye ulimwengu wa roho ya juu sana, ndio akamshinda Goliati.
Mm.
Lakini sasa unakuja kuona hapa mamlaka itakufanya ushinde vita. Na mamlaka ya rohoni inapatikana kwenye mambo kama matatu.
Mm.
Mamlaka ya kiroho. Jambo la kwanza, kusoma neno la uzima. Kusoma Biblia mara tena na tena, kusoma Biblia mara tena na tena inainua mamlaka yako ya kiroho. Hilo ni jambo la kwanza. Na jambo la pili ni kufunga na kuomba. Ukiwa mtu mwenye maisha ya kufunga na kuomba, hata kama sio kila siku, hata kama kwa mwezi mara moja, unafunga na kuomba. Kufunga na kuomba kunainua gauge ya mamlaka kwenye ulimwengu wa roho. Jambo la tatu ili kuinua mamlaka yako ni kutunza utakatifu. Unapokuwa msoma neno, unapokuwa mwombaji na kufunga, ukatunza utakatifu, geji yako ya mamlaka automatically inainuka juu.